Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, wakati mwingine tena mzuri. Tunamalizia malizia episode zetu za 2022 so far. Kama ndo unaitazama hii show kwa mara ya kwanza 2022 hadi sasa, kwa Kiswahili ni show ambayo tunakuletea mkusanyiko wa yale ambao wasanii wetu wameyafanya kwa mwaka huu 2022, hasa wale ambao tumekuwa tukikava zaidi stories zao, sio wote, au sio? So tunaangalia wale ambao tumeandika sana ama tumefanya sana habari zao, au vipi? So tunaendelea ku count down mpaka mwishoni mwishoni. Najua wababe fulani hivi unaosubiria kwa hamu sana, wao watakuwa mwishoni kwa sababu wao ndio wametengeneza habari nyingi zaidi hapa. Guys, mambo vipi?
Yeah, salama.
Fresh kabisa.
Tunaelekea kuanza kuwagusa wale newsmakers wenyewe, au sio?
Yeah. Au ni watu ambao karibia kila siku lazima utawasikia wamefanya hili, wamefanya lile.
Hawakwepeki wale.
Yeah.
Yeah. So leo guys, mezani tunaanza na Rayvanny hapa. Januari 20 tulianza kwa kuandika habari inayosema Rayvanny anaondoka WCB, Mkubwa Fella afunguka. Kuna msanii anaondoka, nimemuuliza Diamond. Tetesi ilianza mwanzo wa mwaka kabisa kwamba Rayvanny anaondoka. Alafu hii kwa hii story uliandika ufanya wewe? Yes.
No, nilifanya mimi.
Ufanya wewe.
Nafikiri ni Chris, yeah.
Alikuwa anahojiwa sehemu eh?
Ilikuwa ni no, Wasafi nadhani.
Wasafi.
Kama sio Wasafi kuna something nafikiri hata post zake pia yeye mwenyewe. No, ilikuwa ni kwamba kipindi hicho Rayvanny alipunguza sana kushare vitu vya WCB.
Vya WCB. Okay.
Lakini pia ikawa na hata kwenye matukio ya WCB kama kakata hivi haonekani na nini. So ndo mwanzoni nadhani hizo zikaanza kuwa zimesambaa.
Okay. Kwa mwaka tulianza na hizo tetesi.
Yeah.
Nafikiri pia Babu Tale alifanya mahojiano, sijui sikumbuki ni show gani. Kama unavyosema hapo aligusia hiyo lakini hakuweka wazi. Yeah.
So hapa mkubwa yeye aliweka wazi kwamba kuna msanii anakuja, japo hatukujua ni nani. So sisi tukajiongeza ni Rayvanny and ilitokea kuwa kweli. Januari 29, Señorita ya Rayvanny na Metro Games yashika kasi kimya kimya, video ya nukia. Februari 2, mrembo wa Marekani afunguka kumpenda Rayvanny, aonesha magari ya kifahari, plate number jina la Ray. Huyu ni dada tu alitokea anakaa Marekani, nadhani alikuwa anatafuta kuingia town tu. It was nothing serious.
Alikuwa mzuri.
Alafu
Yeah.
Peace
Alafu na hela.
nilikuja kusikia story yake kumbe hata ile magari sio yake.
fulani hivi.
Ni dada tu kanjanja fulani, yeah.
Yani pure clout.
Kuna mtu aliniambia kabisa na namfahamu vizuri yule dada.
Tafuta kiki.
Akaniambia ana lolote yule.
Tafuta kiki.
Tafuta kiki, sijui alizichukua wapi hizo gari akapiga nazo picha tu na nini.
Yeah.
Bana watu wana mambo.
Yeah.
Beni wakati naiangalia habari nikasema bana mwaka mrefu. Nikahisi ya muda mrefu sana. Kumbe ilikuwa ni mwaka huu peke yake.
Mwaka huu, yeah.
Yeah.
Ndio uzuri wa kutunza hizi records. Februari 10, Rayvanny aachia EP yake Flowers namba 2, lakini pia tukaongeza nyingine, mashabiki wa WCB washusha pumzi baada ya Diamond kuipa shavu Flowers part 2 ya Rayvanny kwa maneno haya. So tetesi hizi zilikuwa zimeshashika kasi. Kitendo cha Diamond kuiendorse ikasema kumbe bado yuko kwenye familia
Unajua mashabiki wa Wasafi nafikiri kwa asilimia kubwa hawakutegemea
na wakuwa wanataka.
kama Rayvanny ataondoka. Kama unavyosema pia walikuwa hawahitaji. Kwa hiyo walitamani kuona kwamba ziwe ni drama za mtandaoni, lakini mwisho wa siku abaki.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Diamond kusupport EP ya Rayvanny ikawa ni habari njema kwao.
Iliwapa furaha sana.
Yeah.
Yes.
Nafikiri mashabiki wa WCB kuna kitu ambacho mimi nimekinotice ama nimekigundua. Yaani wao wapo WCB kwa sababu ya Diamond Platnumz. So yeyote aliyemkuta aliyeletwa pale atakuwa hana thamani punde atakavyoondoka WCB na aondoke vibaya.
Yeah.
So nadhani hiyo shauku ya kujua ilikuwa ni kwamba vipi tunaanza naye vita ama bado ni wetu, unaona? Nadhani watu wengi walikuwa hivyo kwa sababu kuna baadhi ya comments ulikuwa unapitia unakuta watu wanasema vipi tuwekeni wazi huyu jamaa tuendelee kumsupport ama tumweke pembeni na nini. Sasa wengi wako hivyo, yani tunajua tunakipambania cha kwetu ama tu kishaondoka.
Yeah.
Sasa nadhani kidogo iliwapa auheni kipindi hicho baada ya Diamond kuweka walau kujua kwamba okay tunachokisupport ni cha kwetu kabisa.
Interesting. Februari 17, Rayvanny na Nora Fatehi waweka historia Dubai, sio kwa nyomi hili la Waarabu. Rayvanny hizi ndo mambo zake hizi, na kuna msanii ambaye amefika masoko ya aina hii kama yeye, tena kwenda kuperform.
Yeah.
Mzee wa Global Way,
Global Way, na kauli yake ya Global Way inafanya kazi, tunaona sio maneno tu.
Global Way inafanya kazi.
Tunaona.
Yeah. So ilikuwa ni show kubwa sana Dubai, nyomi kama lote. Na nachompendeaga Rayvanny ni kwamba akifanya collab na msanii ana keep ule urafiki.
Yeah.
Yeah.
Tumeona wasanii fulani wakifanyaga kazi, baada ya ile collab ikishachuja is done. Lakini hata huko mbele tutaona alivyokuwa na uhusiano na Maluma. Yani akishafanya collab na mtu ule urafiki unaendelea. Ndio maana hii imekuja kufanyika baadaye sana baada ya ile collab yao. So bado anaendelea kumaintain ule ukaribu, which is very good.
Yeah.
Februari 19 tuliandika story mbili, tulifanya story mbili. Rayvanny afunguka kuhusu kuondoka WCB, amtaja Harmonize. Kuondoka si kugombana, ilikuwa ni kwenye event hii hapa, alikuwa anatangaza kama balozi. Rayvanny alamba ubalozi kwa mara ya kwanza kupitia PMBet, afunguka furaha yake. So hii hapa ilikuwa ni kubwa. Esco ndio ilienda kwenye hii.
Nafikiri tulikuwa
Tulienda wote.
Mlikuwa wote?
wote ile.
Okay. Waandishi walikuwa wengi.
Sana. Unajua kipindi hicho ilikuwa ni kwamba Rayvanny akuongea mambo ya kutoka nini, kwa baada ya kuona kwamba atazungumza na waandishi wa habari, ilikuwa tujui kama ni ubalozi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona msanii labda ametangaza na mkutano ataongea na waandishi wa habari, lazima ufike kujue je, anaongea kujitoa WCB au kuhusu nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mchongo huo mkubwa wa Beti, lakini pia akagusia hilo jambo.
Yeah. Sawa, Februari 25 Rayvanny amlipua Juma Lokole baada ya kumkejeli Fahima kwa kumuita muuza nguo na kumsifia Paula. Hapa alikuwa analinda baby mama, yani usimguse baby mama hata kama hatuko pamoja, but don't touch her.
Nafikiri ni kipindi ambacho Rayvanny walau alishaanza kuona thamani ya Faima, kwa sababu tunakumbuka kilichotokea mwanzoni, wanaachana na nini, maneno mtandaoni, yeye mwenyewe alikuwa haoni noma kumlipua. Sometimes hata delete that, yes, baada tu ya dada watu maskini kapost picha ni wimbo sijui kitu kama hicho.
Delete that. Nakumbuka ile. Yeah.
Yeah, mkwara mzito na nini.
Sana.
Sasa labda unajua tena watu waliopata mtoto pamoja, kuna ile bond connection ambayo kuivunja sio rahisi. Hata kama watagombana itafika mwisho watapatana tu na maisha yataendelea. So nadhani ilifika muda sasa wa kuona kuna umuhimu wa yeye kumlinda mama aliyemzalia mtoto.
Okay.
Na ndio maana akammind Juma Lokole.
Na Juma alimpa warning kwamba hata kama siko naye niko na Paula. Nadhani pia kwa kipindi ambacho yeye na Paula tayari kuna trouble in paradise.
Shida ishaanza kutokea.
Ishatokea. Au sio?
Na ukiangalia kwa upande wa pili Faima na Rayvanny, yani Rayvanny ni mtu ambaye labda atapuyanga anapopuyanga, lakini atarudi tu kwa Faima.
Pale pale mtakuja pale.
Yani ni kwamba wale kuachana ni ngumu. Nafikiri ameshaona pia kama anavyosema Chris thamani ya mama watoto wake, lakini pia ule upendo upo, kwa hiyo atakwenda atarudi.
Yeah.
Unajua tena watu wa Kitanga.
Na nafikiri pia Faima, unajua
Lazima uvute kwenu wewe.
hata Faima hawezi ku date na hata kama anafanya, I mean inawezekana maybe alifanya kipindi ambacho amegombana na Rayvanny, lakini tunaona kama wanawake wa mastaa wa nje, mfano mzuri mke kama Nipsey Hussle. Nipsey Hussle amefariki sasa hivi, Lauren London.
Yeah, mpaka leo imagine mtoto mzuri kama ule.
Na yule inawezekana pengine na mtu, lakini kulinda heshima,
Hawezi weka wazi. Mashonda pia alikuwa kaa kwa muda mrefu sana.
yes, hawezi kuweka wazi.
Yeah.
So nadhani ndio kitu hicho ambacho Faima mimi nampongeza.
Yaani kuna ka space fulani kapo.
Kwa maana kwamba hata kama anafanya lakini I still need you, au sio?
Uamuzi wako tu. Yeah.
Milango iko wazi muda wowote. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata Faima, mimi nimekaa naye nimezungumza naye sana mara nyingi, anamrespect sana Rayvanny.
Yeah.
Mbali na kuna hivi vitu vinavyotokea na nini vitamuumiza, lakini naona bado ni mtu ambaye anampenda sana, na hata Rayvanny atarukaruka huko atafanyaje, lakini akifika akilia kidogo anafunguliwa na karibishwa nyumbani.
Okay. Februari 28 Rayvanny ataka kuitwa Bill Gates baada ya Harmonize kujiita Bakhresa na Diamond kutumia Dangote. Hii ngoma ilishiaga wapi? Haikutoka hii.
Nafikiri Rayvanny alipigwa chenga ya mwili.
Yeah, hakuelewa jamaa alikuwa na maana gani.
Hakuelewa jamaa alikuwa na maana gani, kwa sababu kilichotokea ni kwamba Rayvanny baada ya kusikia Harmonize anataka kutoa ile, na kipindi kile ndo yale masuala ya kujibizana na nini yamekuwa yamepamba sana moto.
Yeah.
So akawa ameandaa naye kumjibu, akidhani mwenzake anakuja kutengeneza ngoma ya kujisifia kama nina hela kama Bakhresa na nini, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa na yeye kwenye ngoma yake maana alitiz kipande Bill Gates, unakumbuka eh? Kipande kile naye ngoma yake ilikuwa ni ya kujisifia, lakini kumbe huko Harmonize kaimba kitu kingine tofauti. So nadhani baada ya ngoma ya Harmonize kutoka ile ikasema no, yangu itakuwa I make sense, haina maana.
Yeah, akaachana na project haijawahi kutoka hii.
Yeah.
Okay, March 10 Rayvanny alabata na Maluma pamoja na star wa tennis Venus Williams Paris, Ufaransa. Tunaona hizi kumaintain ule ushikaji global way, kakutana na Venus, si mchezo.
Global way, global way, yeah. Hatari.
Yaani anakula bata nao kama vile wenzake wa siku zote. Okay, siku hiyo hiyo vile vile habari tuliandika ni Rayvanny akutana na Gims Ufaransa, ni mzuka tu, video ya Señorita inanukia.
Yeah.
Bahati mbaya haijawahi kutoka, na kiukweli katika album ambayo nahisi Rayvanny hakuitendea haki, the sound from Africa,
Sound from Africa.
Yeah.
au sio? Kuna nyimbo nyingi sana humu kubwa ambazo zitakiwa zitoke kama official single ya kujitegemea, kama hii of course nafahamu washaifanyia kitu, lakini kuna ile ambayo amefanya na Nasty C kali sana, kishaiacha.
Yeah.
Kuna moja kafanya na Morocco, ni noma sana. Sijui kwa nini aliamua kuacha haraka na kuingia kwenye projects zingine, Flower na zile EP zake zingine. Anyways, anajua yeye, lakini hii ni moja kati ya album bora kabisa za Rayvanny. Na hii Señorita tuliona alikuwa tayari ishaanza kufanya hizo process za video na ilifanyika, nadhani kuna mtu alinieleza labda anasubiri tu muda wa kuiachia, au sio?
Yeah.
Okay, so hii hapa ni March 11. Rayvanny atumbuiza na Maluma kwenye arena inayochukua watu 20,000 Paris, Ufaransa. Unaona hizo level za Global Way.
Alafu mzee Global Way inachompendea ni kwamba labda hapo kwenye show atakuwa na Maluma wana perform, lakini lazima uone Rayvanny yupo. Yaani hawi mnyonge jukwani.
Ule uwepo wake ataongea, ataimbisha, mkono juu, atapiga speech kidogo.
Ataongea mikono juu, sijui nini, washa taa, unajua washa nini, yani kwamba napenda akipata nafasi kwa Nora pia, ukimpa nafasi anafanya kweli kiglobal global.
Yaani sio kinyonge. Yeah, hata kwa Nora alifanya hivyo hivyo.
Unajua hiyo ndo platform pekee ambayo unajimarket mwenyewe, au sio? Na Rayvanny amekuwa ni mzuri sana kwenye kuona hilo na kulifanyia kazi, kwa sababu unajua labda unaweza ukaitwa uka perform naye wimbo ule ambao umeimba naye tu, au vipi? Sometimes usipewe nafasi hata kuperform ngoma zako. So kipande hicho kidogo kinatosha kufanya makubwa na watu wakakuzingatia, wakaangalia kazi zako zingine pia. Na nadhani imemsaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona na mashabiki sana wengi ambao sasa hivi hata akitoa ngoma unakuta wana vibe nazo na nini, ambao sio hata wa Tanzania wala sio watu weusi.
Yeah. Level yake ya kujichukua kama msanii wa kimataifa is amazing.
Yeah.
Siku hiyo hiyo March 11 tukaandika habari Lulu ajibu baada ya Diamond kudai kuna video zake na Rayvanny ambazo bado hazijavuja. Kwenye EP ya 4 Diamond alimchokoza kidogo Lulu pale. Na hiyo hiyo imebaki kuwa bracket tu.
Kwamba siku picha zikivuja, video zikivuja. I don't know, si unajua bwana, kipindi kile watu wengi walimshambulia sana Diamond, kama unakumbuka kama wanataka kuharibu ndoa ya watu, watu wameoana ndoa yao changa na nini, waanza kuja kuibua issue kubwa kama hizi. So sijui hata Rayvanny kipindi kile alikuwa na hali gani, ama alijua wimbo huu kama upo, alishajiandaa kisaikolojia ama hakujua, na yeye kwake ilikuwa ni surprise.
Ama ilikuwa surprise.
You can imagine, kwa sababu najua Lulu lawama kubwa zitakuwa zilienda kwa Rayvanny maybe, sio Diamond, kwa sababu anajua wewe ni familia yako hii, how come ulikubali kitu kiende hewani?
Yeah, afu mtu yuko kwenye ndoa na mtu muhimu ambaye hana makuu na mtu, unaona?
Umeona? Kabisa.
Yeah, ilikuwa ni
Nafikiri ilikuwa ni kama unajua Diamond na Majizo, wewe unaona kwamba mambo ya hivi na nini.
Yeah.
So labda ilikuwa nitaka
Kami na Nicole siku hizi wana neno wanapenda kulitumia sana, sio jipya sana lakini wanalitumia sana, frenemies.
yeah, frenemies. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kama tu kutaka kumchokoza Majizo maybe, naweza kusema hivyo.
Okay. Lakini ninachompendea Lulu, piga dongo lolote unalolijua wewe la kumdhalilisha, la kumvua nguo, lakini response yake inakuwa classic siku zote.
Yeah.
Yeah.
Ni mtu ambaye unajua nafikiri ameshazoea mashambulizi ya watu mtandaoni, hayamuumizi.
Yeah.
Hata pia sometimes anaweza akapa nafasi watu wakamuuliza maswali mengine yanakera, lakini huwezi kuona Lulu pengine anachukulia kwa uzito na kumuumiza.
Can you imagine mtu huyu ambaye alikuwa na kesi ya mauaji kaenda jela?
Yeah.
Kuna kitu gani kipya kingine cha kushangaza?
Cha kumshangaza yani.
Tusi gani
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri ile issue ya Kanumba ilimchukua ile,
Yeah, of course, yeah.
sana?
watu walimshambulia sana sana.
Yeah.
Ikaja tena mama yake Kanumba akaja kuziamsha hapa karibuni zikawa noma tena, au sio? Kwa hiyo nafikiri umri wake bado mdogo, lakini amekutana na mambo mazito akiwa bado katika hiyo age.
I see.
Yeah.
Na ndio ameweza kumkomaza kiakili. Ndio maana unakuta sasa hivi hakuna kitu kitamshtua. Sometimes mtu anamtukana na mjibu kwa kejeli, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo Na ndio maana naweza kusema hivyo vitu vilikuwa ni vidogo sana kuvihandle.
Na kingine hapo katika huo mstari wa Diamond kuhusu Majizo na Lulu na Rayvanny. Unajua kwa nini pia kwa Lulu haijakuwa issue kubwa sana? Kwa sababu halikuanzia pale, unajua. Kama unafuatilia vizuri, unajua mtandaoni ama page ya wambea, wadaku, mengi yanakuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo kuna wakati pia zilizungumzwa kwamba pengine inaonekana Rayvanny na Lulu sijui nini za chini chini.
Kuna zile videos zinazunguka ile 360 aliperform kwenye party fulani.
Yes. Wakati ule sasa zikaanza kuzungumzwa sana kwamba inaonekana kama kuna kitu kimefanyika hapa kipo sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hazikuanza katika ngoma, zilishaanza kuzungumzwa. Kwa hiyo kama aliweza kuzihandle kipindi kile kwenye ngoma hizo kumuumiza, sio jipya kwake.
Nakumbuka nilikutana naye kwenye birthday ya Uwoya ilifanyika Seacliff, eh?
Lulu.
Yeah, ile yeah.
Lulu, yes. Nikafanya naye interview, nilimuulizaga hizo issue na nini.
Ilikuwa ni secret,
Yeah. Akaeleza tu kwamba kuna something na nini ilikuwa imefanyika, lakini sio kama ambavyo watu walikuwa wanaelezea huko.
Okay.
Yeah.
March 17, Rayvanny si wa mchezo, atumia mamilioni ya pesa kulipia chumba kwenye hoteli Paris, afunguka haya. Kwa ni hela nyingi fulani hivi, yani
Kwa siku ilikuwa kama ni milioni 2 sijui 1, aliandika, nimesahau tu.
hela nyingi, yani hela fulani hivi inakutikisa.
Yeah.
March 25, Rayvanny afanya maajabu kwa mara nyingine Dubai. Awamu hii na Maluma ni noma, show nyingine tena sold out, watu kibao Maluma, na kama hapo vile vile kufanya ajizi.
Yeah.
Yeah.
Presence yake ilionekana, sio mnyonge.
Kama kawaida. Kama kawaida.
April 1, Harmonize adai yuko tayari kumwalika Rayvanny nyumbani kwake waongee kisa Kajala.
Konde bwana. Konde.
Nataka amwalike dogo wa Mbeya.
Alisema kwamba unajua alivyoandika eti imagine mimi ni kana my son. I mean, manake my daughter Paula, au sio? Kwa hiyo Rayvanny ni kama mkwe, ni kama son tu sasa, au sio?
Mkwe.
Na mama yao Kajala, yani alivyoielezea ni kama yeye ndo baba wa familia. Uandishi wake ulivyokuwa Harmonize kwamba yeye ni baba wa familia. Sasa yuko na Kajala nyumbani pale, kwa hiyo Rayvanny anakuja sababu ndo kama yuko na binti yake.
Yeah.
Sasa unajua baba ni anajipa ufadha fulani, kuna heshima fulani.
Yeah.
Konde mchokozi sana. Kwa hiyo bana mambo haya ndo maisha haya ya mitandaoni, wasanii na nini.
Very, very entertaining. Rayvanny siku hiyo hiyo Aprili 1, Rayvanny awa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuweka rekodi hii kubwa Marekani. Wimbo wake na Maluma Mama Tetema ukapata gold kwenye ile taasisi ama ile inaitwa RIAA, ambayo ndio inathibitisha kwamba hii hapa imeuza mauzo gani. So kwa Marekani haijawahi kutokea msanii wa Tanzania ama aliyehusika katika project fulani wimbo kupata hii. Nikawa naona comments za watu kwamba huyo si ni Maluma bana, sio Rayvanny. Sio vizuri. Yani ndio maana kwenye Grammy ama hizi tuzo kubwa, hata kama mwandishi amehusika, hata kama kaandika neno moja, pale inapotoka tuzo anakuwa na husishwa vile vile kwenye ile tuzo. Atapewa na yeye ama vipi. So ni kawaida. So hii imagine sasa hii hapa ni collab, ni ngoma ya pamoja. Kwa mafanikio haya sio ya Maluma peke yake, ni ya wote wawili.
Yeah. Yeah.
Alafu watu wakumbuke kwamba Maluma ametumia yani 70% ni vitu vya Rayvanny, kuanzia idea,
Kubwa, yeah, of course.
Sure.
wimbo wenyewe, beat, melody, au sio? Kwa Rayvanny ni kama umiliki, ni ana umiliki wa vitu vingi.
Mkubwa sana.
Tofauti tu ni kwamba wimbo umegeuzwa kuwa wa Maluma featuring Rayvanny, au sio?
Yeah.
Lakini ukiangalia kila kitu ni cha Rayvanny. Tofauti tu ni Maluma mwenyewe kuweka brand yake pale na sauti yake basi.
Yeah. Interesting. April 14 Rayvanny anunua ndinga mpya ni V8, Baba Levo afunguka haya. Wasanii wanapenda V8 sana.
Nice.
Na magari yao haya.
Alafu kuna siku tumeongea sana, unajua sio mbaya kuwa na gari kama V8, lakini it's too official, eh?
Yeah, iko rasmi sana. Yani it's not fancy car kwa msanii.
Yani kama yes, naamini wanamudu kununua magari mengi sana, Range
Yeah.
Magari yako nasemaga ile majini ni G-Wagon.
Rover, Mercedes G-Class, ile Mercedes Benz G-Class, yes.
Yeah, yale magari ya kisanii kabisa yale.
Unaingia nayo ile sehemu yote lazima watoto washtuke. Nimeona Diamond waliitumia kule Zanzibar juzi walivyoenda kuzindua.
Yeah.
Yeah.
Majiwagon.
Cheki ilivyopendeza anaposhuka kwenye ile gari kama ile. Umeona?
Gari fulani.
Yeah.
Nani msanii ambaye hapa East Africa mwenye nalo ni Bruce Melodie.
Oh, okay.
Anamiliki G-Wagon.
So mchezo. Hata nani pia, nani Enos B.
Industry pia nayo.
Enos B.
Unaona, so Wasanii wetu of course ni pesa nyingi ukilinganisha na V8, lakini ndo gari za kisanii, yani ukishuka unajitofautisha na yeah.
Na mimi naamini unaweza wakamudu. Yaani unakuwa nayo moja tu kwa ajili ya nini? Au ma V8 sawa, aliyopo moja kama kuna vikao kuna nini. Lakini unajua kuna zile event kama msanii una pull up na nini.
Kila mmoja na lazima aone ukiachilia mbali bodyguards na magari mengi kuongozana, lakini gari moja tu hiyo ikifika unajua kuna mtu si wa kawaida kaja.
Yes. Kabisa.
Okay, lakini all in all ni mafanikio makubwa sana kwa sababu vijana wametoka kwenye maisha ya kimaskini.
Yeah. Yeah.
Aprili 17 Rayvanny ayaondoa maneno signed under WCB Wasafi kwenye bio yake ya Instagram. Sasa hapo tukaanza kuona kwamba kweli Ray anaondoka. Aprili 18 Rayvanny na Fahima mambo yazidi kunoga, video hiyo ikiwa pamoja na mtoto wao yasambaa mtandaoni. Kama tulivyosema, huyu mtoto ataendelea kuunganisha milele hata kama kila mmoja atakuwa na mtu mwingine.
Yeah.
Mei 8 Diamond na Rayvanny walivyowasha moto kwenye Gofere Afrobeats Festival Addis Ababa. Ingine tena bata la Diamond na Rayvanny Addis Ababa baada ya show si mchezo. Zuchu amnunulia Simba viatu hivi. Okay, kuhusu Rayvanny tuliona ile video Rayvanny anamzingua Salam. Salam si nini? Kwa hiyo tukaanza kuona kwamba okay, ametoa maneno haya signed and WCB, lakini it's all good.
Wako sawa, yeah.
Hakuna any bad feeling pale. Mei 13 Rayvanny atua jijini Tirana, Albania, arekodi kolabo na star wa nchini humo Luana Jolka. Unaona level hii, sio anawapataje hawa wasanii?
Yeah, watu fulani hivyo kule wakubwa.
Wakubwa kama huyu bibie fulani hivi kama Kim Kardashian ukimwangalia.
Yeah.
Japo sio mwanamuziki mkali kihivyo, lakini ni popular kwa sababu yuko kwenye TV, na hizi ni vitu ambavyo Rayvanny amekuwa akicheza nazo vizuri, na hata jinsi ambavyo wimbo wenyewe yule dada alivyokuwa anauchukulia serious kabisa.
Yeah. Yeah, global.
Mei 14 Rayvanny atua Portugal nyingine tena. Zilikuwa ni back to back. Afanya collab na Gelson Israel wa Angola, kipenzi cha nchi za Kireno. So huyu jamaa ni kama prince wa Angola. Kuna jamaa wawili kings. Kuna mmoja anaitwa Sifo Pedro, alafu mwingine anaitwa nani? Bana, jamaa mweupe hivi hatari sana. Nikimkumbuka atakwambia hawa jamaa ndio kama Mondi na labda Alikiba kwa sababu ni wa muda mrefu. Unaona? Halafu huyu bwana mdogo yeye kaja juzi, lakini ana kijiji anapiga ma stadiums na watu wanajaa. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kuweza kupata hii.
Yeah.
Alafu jinsi alivyompokea ni uliona zile video.
Yeah, nakumbuka.
Ilikuwa amazing sana. Mei 31, budget ya video ya Rayvanny X Zuchu I Miss You ni noma. Nyumba aliyoichoma alijenga, ashuti miezi mitatu.
Mzee wa kujilipua.
Watu walizungumza sana ile kabeza na nini, mwisho siku moja akaja kuweka price ni milioni 10 na ngapi ilikuwa? 10 na kitu, 20 na kitu.
Kuna tatu something hapo.
Yeah.
Hela nyingi.
Hela nyingi sana hiyo tu kuitekeleza kwa dakika 0.
Yeah.
Imagine. Unajua labda useme unanunua nguo utabaki nayo utavaa, lakini unaassume imechomwa imeteketea. Amekuwa ni mtu ambaye ana uthubutu mkubwa sana Rayvanny kujaribu kufanya vitu ambavyo it's either kwa Tanzania hatujazoea kuona vinafanyika ama vinafanywa na wasanii, na kutengeneza mazingira ambayo ya kutoa kwenye ulimwengu wa green screen kutuleta kwenye reality, au sio? Kwa sababu watu manyumba wanachoma sometimes kiuongo uongo, lakini akajenga nyumba kwa material ambayo sio haya tu ya kawaida, material ambayo ni ya kujenga kwa muda mfupi and then unaweza ukaiunguza baada ya hapo.
Yeah.
So ndio hivyo, alifanya kitu kikubwa sana kiukweli, na nadhani video zake nyingi sana zimekuwa unique kwa sababu ya huo uwekezaji wake.
Kuweka hela. Yeah, na tutaona vitu vingine huko juu alivyofanya katika kuchoma pesa.
Yeah.
Nimemkumbuka huyu jamaa wa Angola anaitwa Anselm Braff. So Anselm Braff na Sifo Pedro, Angola ndio like number 1.
No.
Alafu bwana mdogo pia naye anafanya vizuri sana. Okay, June 6 tukaweka habari unasema Rayvanny amemdisi Harmonize kwenye Star Remix na Mabantu. Mabodyguard wengi hututishi mbwembwe tu. Fozi ilikuwa ni inaashiria kuwa hivyo, au sio? Juni 27 Rayvanny achoma moto gari na kuzuia ndege isifanye safari kwa siku moja kwenye video ya Tekero na Mario. Tunaona hizi tena.
Stunts za kutosha sana.
Yeah, hapo ndo tukaanza kumfahamu yule bibie yule nani ulimhoji yule.
Dolly Rest.
Yeah.
Yeah.
Kazuri na kenyewe pia.
Yule jamaa alinipigia simu akaniambia kulikuwa na watu kama washiriki wengi sana katika hiyo ngoma na wote walilipwa. Wote ambao walikuwa katika hiyo video Kila mmoja alilipwa. Kwa hiyo maandalizi kiukweli yalikuwa ni makubwa sana.
Yeah.
Nilikutana na nani, director, nani yule?
Mzava.
Mzava kwenye birthday ya Dolly mwenyewe. Akaniambia unajua watu wanachukulia vitu poa sana, lakini bro nikikwambia hela ambazo tumewekeza pale ni hela nyingi sana. Umeona? Sasa ndio hivyo, imagine ukiweka mkwanja wote kama ule, choma sio magari, sio choma vitu gani, uende kwa kodi ndege, ushutie sio na nini, ni mambo mengi sana ambayo yanapita hapo katikati. So kwa mazingira tena ya kwetu kwetu haya, unajua tofauti na nchi za wenzetu ambazo zimeendelea, vitu kama hivyo kuvipata sio issue sana, hata kama utalipia, lakini upatikanaji wake ni rahisi. Kuja kuleta kwenye mazingira ya kwetu haya ambayo ni magumu tu sometimes, kushutia nguo za kufanana na polisi ni mchoni issue.
Yeah.
Imagine nani akupe ndege yake? Kampuni gani kuruhusu tu uende ukashoot video ikuelewe? Kwa hiyo tu kupata ridhaa ama ruhusa hiyo, lakini pia kulipia ni vitu ambavyo Rayvanny anaonyesha kiasi gani kwamba hataki kucheza kwenye kazi zake anazozifanya.
Tumpongeze sana kwa hilo, iko serious. Juni 28 Rayvanny awadisi Harmonize na Kajala, afananisha tukio lao la pete na kipaimara. Okay. Juni 12 Rayvanny atangaza rasmi kuondoka WCB, aaga kwa mtindo huu, DIAMOND ampa baraka zote. Ndio ile siku aliweka ile video. Tulifanyia recap na tuliongea mengi kwamba hajataka kutengeneza uadui na WCB. And ame maintain hiyo mpaka sasa hivi. Ni nzuri au mbaya?
Unajua ni nzuri kwa namna moja, haimpi pressure kubwa.
Yeah.
Pressure kwamba sasa hivi hakuna naye question, umefanya hiki kibaya, umeanguka, umedrop, sijui na nini nini. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wanamuona kama yuko WCB. Ingawa hayupo, lakini maisha yake na WCB ni kama yupo WCB na nini nini, au sio? Kwa upande mwingine ingekuwa nzuri kwa sababu kama angeondoka kama ambavyo Harmonize alifanya, we all know ingekuwa ni vita. Na kama ni vita, mashabiki wa WCB mwanzoni nimesema kabisa wao huwa hawana simile nipite.
Wanakata uhusiano hapo hapo.
Hapo hapo biashara inaisha. So kukata uhusiano baadaye wanakugeuza kukuponda na nini, kwa hata machawa wale wa WCB na nini, stories zingamia kwa Rayvanny. Na najua tungepata content nyingi sana za kuzungumza kuhusu yeye, kwa sababu kila siku nilikuwa natafuta mabaya yake kwa ajili ya kumsakama na nini, which ingeweza kumsaidia kwa sababu anakuwepo kwenye spotlight kwa ukubwa sana, tofauti na ukiwa na urafiki zaidi, au sio?
Yeah.
Ingawa urafiki unachokufanya ama advantage yake ni kwamba hawa WCB watakuendelea kusupport kwa sababu wanaona kama wewe ni family still, bado una respect na nini, na wakiangalia alichokifanya Harmonize ama namna ambavyo Harmonize na wao alivyo, wanaweza wakafanya hivyo kama kumkomoa, wakidhani wanamkomoa Harmonize, au sio? Kwamba huyu ameondoka lakini ameondoka vizuri, ona sasa tunamsupport, tutafanyaje just tu kukukomesha wewe. Nadhani ni mentality ya mashabiki wengi ambavyo hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni poa tu, though ina hasara zake, lakini faida ni nyingi zaidi.
Yeah. Faida iliyopo ni amani ya moyo.
Yeah.
Kwa sababu ile njia ambayo Harmonize aliipitia ile inahitaji uwe na roho ngumu, and huyu jamaa ameprove kwamba ana roho ngumu sana.
Ni ngumu sana. Sana. Sana, sana.
Yaani piga mawe unavyojua wewe.
Yeah.
Huwezi ona ameblock mtu, amemjibu mtu, amefanyaje.
Hiyo roho kikweli si kila mtu anakuwa nayo.
Yeah, ngumu.
Yeah, roho hivyo ni watu wachache ambayo wako nayo. Lakini kingine pia unajua katika hizi label hizi, mimi nafikiri kwa mfano Rayvanny, unapoona labda kuna shida kati yako na uongozi unapojitoa, alafu ikaonekana labda let's say kweli kuna shida unaonewa, ukaamua kujitoa, usilazimishe kuwe na amani. Kama kwako unahisi yani unaonewa kabisa, yani moyo wako usiutese. Umeona? Ila pia ni vibaya ukaamua kujitoa kwa ubaya vile vile. Yaani ukawafanyia ubaya, labda ukawafanyia ubaya viongozi wako ambao walikutoa na kukushika mkono. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa msanii aangalie, labda nipo katika lebo fulani, nataka labda let's say nijitegemee mwenyewe. Ukiona unatoka kwa yani uongozi wako haukutendei haki, usitake yani usiforce kwamba utake amani wakati hakuna amani. Umeona? Yaani wewe kama kuna ubaya basi hivyo hivyo yani.
Kwa tafsiri yako ni kwamba yani uwe real.
Yani yani usi
Usi fake. Lakini sasa iko hivi, unaweza kusema awe real kama ambavyo unataka. Je, swala ni ataweza kuyamudu hayo? Kwa sababu mashambulizi, vita na WCB sio vita ndogo mzee.
mashambulizi.
Kupigana na yule jamaa atakupiga kwa kila namna, fitna za chini chini, fitna za kuonekana.
Watakwambia nipe mkono.
Achana na mambo ya Harmonize. Tunaelewa ambayo Harmonize amepitia, au sio? Na mwenyewe amekuwa akiongea mara kadhaa.
Yaani angekuwa mwepesi, angepotea ni rahisi sana.
Angekuwa ashapotea. Sasa ukiangalia kwa Rayvanny mentality wise alikuwa hajajiandaa bado. Yaani kuinunua hii vita kusema eti apambane nao. So yani power anayo kwa maana ya kwamba tayari amesha kuwa msanii mkubwa na nini, lakini still kununua vita katika kipindi hiki labda ameona ni maji marefu ambayo asingeweza kuyaogelea. Na ndio maana akaamua kutafuta amani, hata kama huko ndani kuna shida, kwa sababu yalizungumzwa mengi sana kipindi anaondoka.
Yeah.
Kwamba hivi na hivi Masuala mengine na nini.
Tutaona huko mbele. Ipo hapa juu hapa.
Yes, lakini yote hayo akaamua kuyafunika.
Yeah.
Wanasema sometimes busara inasaidia, au sio? Inaepusha shari na vitu vingine, ambapo kama angeweza kusema ngangane atumie manguvu na nini, mwisho wa siku you never know. Labda tusingekuwa tunaongea sasa hivi Rayvanny pengine ashaanza kushake kwenye game, watu connections zingeharibika na vitu vingine vingi sana, kwa sababu unavyonunua vita na mtu hakuchagui, hachagui silaha ya kutumia. So chochote kile ambacho kitaonekana ni maumivu kwa Rayvanny, upande wa pili ongeza kukifanya, which Rayvanny hakuwa tayari pengine kukutana nayo.
Sasa si Global Way. Amesha naniyo
Alichagua amani ya moyo.
na kina Maluma nini.
Global way. Hataki pressure bwana.
Kutaka pressure. Sababu mzee unatukanwa yani kila upande. Left and right. Okay.
Yeah.
August 2 hapa. Ni kweli WCB wamemtoza Rayvanny milioni 50 kwa kutumbuiza kwenye Nandy Festival? Afunguka haya. So Rayvanny aliandika kama mimi ni independent artist sasa hivi na nini, ukitaka ku nini wasiliana na mimi, akatoa kama contacts ziko hivyo. Habari nyingine, wakazi ya wachana Wasafi kuhusu madai ya kumkwamisha Rayvanny, tukamquote mwacheni aondoke. So hiyo issue ya milioni 50 vile vile Mange Kimambi akamchana, akawachana WCB August 3. Mange Kimambi awavaa WCB kisa Rayvanny kudaiwa kupigwa faini ya milioni 50, aandika haya. Alafu hii waliongea kipindi cha leo tena. But lakini hatujawahi kuconfirm kama ilikuwa ni
Mwijaku huyo.
Mwijaku, mambo
true story.
Huyo Mwijaku huyo.
Mwijaku.
Mwijaku, sasa Mwijaku yule akikwambia kitu inabidi uchanganye na zako kuweza kuthibitisha. Maana ameshawahi kuongea vitu vingi hapo kumbe sio
Mwijaku akikwambia nje jua,
Ana uongo mwingi Mwijaku.
kweli. Mwijaku mtu fulani yani
akikwambia jua linawaka kahakikishe kweli linawaka.
toka nje ka confirm. Otherwise atakuingiza chaka. So kwa kilichoendelea I think hiyo ilikuwa na ukweli wa aina kubwa.
Yeah, sure.
Rayvanny afikisha subscribers milioni 4 YouTube. Hii tuliandika August 29. Sasa hivi nadhani yuko mbali zaidi hapa na ndio msanii wa pili kwa kuwa na followers subscribers wengi Tanzania, na kwa Afrika yuko namba za juu sana hapa. Septemba 12 Rayvanny apagawa na uzuri wa mlembo Lukia anayedhaniwa kuwa ni Mikala wa Kanumba. Huyu binti amekuwa hakosekani kwenye comments posts za Rayvanny sasa hivi.
Nafikiri
Angekuwa na umri unamruhusu hapa Rayvanny, lakini kadogo bado.
chochote kitu kingeweza kutokea. You never know, miaka ya mbele huko watu wanamsubiri akue tu.
Anakuwa
Na watu
kwa sababu anampenda kweli Rayvanny.
Sana sana.
Yeah.
Alafu unajua hata katoto kaangalia kwa muda mrefu sana kamekuwa kanatamani sana kupata kwa umaarufu.
The spotlight fulani.
Yeah, hata kipindi kile cha masuala ya Mikala yameanza kusambaa huko na nini, uliona kaliendelea kwa entertain.
Kali take advantage sana yeye.
Yes, mashabiki, yani kufanya vitu ambavyo vitafanya watu waendelee kumfuatilia page yake na nini.
Yeah.
So hata kipindi Rayvanny nadhani maana aliandika kitu Rayvanny kwamba alimDM sio na nini, wakaanza kuwasiliana hapo kwamba wakaplan mpaka kuna video ataonekana huyo kama video vixen hako katoto.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo toka hapo kakawa ni kamtu ambako, I mean ni kadada fulani, katoto fulani ambako video zake nyingi sana Rayvanny akitoa wimbo katacheza, kata post, kata share na nini sana sana.
Kata share nini, yani shabiki.
So mtoto bwana
hivi ni mtoto we.
Bado mtoto yule.
bado kadogo kale.
Bado mdogo. Katika fumbo biggest mystery ambazo tumewahi kuwa nazo hapa Tanzania ni huyu binti. Kufanana kwake na Mikala, halafu story ya Mikala ikawa haieleweki vile. I say. Na baadhi ya watu wakatuambia, nakumbuka tulitaka tuifanye, akaambia Sky, achana na huo mchongo.
Mange si alimuoji mtoto.
Aliojua na Mange Kimambi.
Mange alimuoji lakini alivyoongea, nilivyomsikiliza nikaona kabisa hapa chaka ile.
Sasa huwezi pata ukweli kwa huyu binti. Yani achana naye, nasema the other side ya kutaka kujua ukweli kwa Mikala, yani yeye yuko wapi?
Yeah, sure.
Watu wakasema achana nayo hiyo.
Alafu mtoto unasema ni mtoto, lakini unajua miaka yote kwa hivi hivi huyo.
Miaka yote umeweza kumuona lini?
Kwa hiyo tumeanza kumuona mwaka jana, mwaka huu tu.
Mwaka jana, mwaka huyu.
No. Mimi naweza kumuona mwaka juzi huyo Facebook.
Mwaka juzi. Yeah.
Mwaka juzi huyu kwa hivi hivi.
No, amekuwa kidogo, ni bado mdogo, miaka 3 nafikiri ni mingi.
Bado ni mdogo. Huyu ana hata 19 huyu.
Hata miaka 20 hajafika huyo.
Kama na 18.
Bado ni mdogo.
Bado mdogo. Yaani huyo kaanza kutumia mitandao ya kijamii si either ana miaka 12, 13. Akaanza kutumia social media na nini. Yeah. Bado mdogo sana.
Atakuwa, lakini atakuja kushine sana kwa sababu ana kila kitu yani kitakacho
Mbona kumkuza mtoto watu vipi?
Septemba 12 Rayvanny apagawa na uzote hiyo shasema. Septemba 18 Fiesta Sumbawanga, Rayvanny aingia kama mganga. Unaona hizo kuwekeza kwenye
Ilikuwa sio mchezo hiyo.
Ilikuwa hatari sana. Lakini akaja kufanya Fiesta Tabora vile vile, Rayvanny aingia na same trailer.
Hatari sana.
Hiyo ndio gharama aliyotumia kukodi na kulibrand. Alitumia gharama kubwa sana, lakini lile lote lile na kulipiga ma branding na nini, hatari. So, yani pesa nyingi sana aliyolipwa nadhani iliishia kwenye kufanya hivyo.
Amekuwa ni mtu wa hivyo kwa sababu Yeah.
Anajilipua.
Ni mtu wa hivyo.
Okay. Oktoba 31 Rayvanny asign dili la usambazaji wa mziki wake na kampuni ya mziki. Alisema mama I'm a billionaire. Alisema hivyo.
Yeah.
Yeah, so hivi ni vitu ambavyo asingeweza kuvipata kama angekuwa WCB hapa akapewa mpunga wote. Sababu wewe uko chini ya lebo, kama ni milioni 100 chukua yako labda 60, ama kama ni 40, kama ni ngapi, matumizi mengine au sio, lakini hapa anaipata yote, unajua eh?
40. Hiyo ndo faida ya kuwa mwenyewe.
Ukishakuwa mkubwa unasema bana, 500 hii hapa yote mimi nachukua 200 tu.
By the way, shout out kwa mziki kwa sababu unajua kuwamiliki wasanii wote hao.
Si mchezo.
Wao wana Diamond, Harmonize, Rayvanny, Darasa pia nafikiri bado yupo.
Yeah.
Sasa kwa nao wote hao kwenye kitu kimoja na kwenye mambo yao wakakutana pamoja, sio mchezo.
Safi sana. Okay, so Oktoba 31, Novemba 4 Rayvanny ashinda tuzo za Diafa Dubai, alitoa kwa ajili ya Rais Samia. Ulisikiza ile speech yake jamaa. Global Way anajiamini sana yani.
Yeah, Global Way.
Global Way boy.
Mimi napenda sana confidence yake yani anapokuwa nje. Novemba 11 Nitongoze song, Diamond na Rayvanny. Hapo ndo tukasema okay, kumbe it's all good. Na wanaona kwanza Diamond alianza kuishare ile kuonyesha kwamba anaipenda. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa WCB kwa sababu wao yuko NLM lakini bado wanamchukulia kama family.
Yeah, ni kweli. Unajua pia wakati Rayvanny ndo kuna uvumi anatoka na ikawa kuna ukimya fulani, watu hawakutegemea kama inawezekana labda tukaona ngoma ya pamoja kati ya Rayvanny na Diamond. Unajua Yeah, lakini imekuja imetokea.
Mimi mwenyewe sikuwaza hiyo.
Na kingine ni kwamba ile siku ya ile workshop ya nani hawa ilifanyika kule
Muziki.
Mbona niliongea kwamba Rayvanny tumemalizana, unaona tumemalizana, na ilikuwa kweli kuna hapa na hapa kuvutana vutana, lakini mwisho wa siku taratibu zimefuatwa na uko safi kabisa, kila mtu Yani amani ipo, kaachua uhuru kabisa kufanya kazi.
Amani.
Kwa hiyo kutokea pale nafikiri mpaka sasa hivi hakuna beef ambayo ipo, na uongozi wake wa zamani umempa nanio baraka zote bwana kafanye kazi.
Blessings zote. Yeah.
Ndio maana pia collab ifanyeje imetokea.
Tunasubiri video tu sasa hivi.
Yeah.
Okay. Novemba 14 Rayvanny kwa Diamond, kusingekuwa na mimi bila wewe. I got love for you no matter what. So hii alidhihirisha hivyo kuonesha kwamba anathamini sana kile ambacho Diamond Platnumz akifanya. Ni kweli kabisa. Diamond amefanya kazi kubwa sana. So basically nimeangalia namba za Spotify, za Boomplay, za wapi. Rayvanny naona kaachwa achwa mwaka huu. Namba zake ziko haonekani sana, yeah.
Sio kama miaka mingine.
I think ni kitu ambacho anabidi akicheck, sijui nini kilichotokea, japo haimaanishi kwamba amefanya vibaya. Mwaka wake umekuwa mkubwa sana hasa hasa kwenye connections zake za nje. Yani in terms of numbers naona Diamond, Harmonize na Marioo wako on top katika hizi listi zote.
Nafikiri transformation pia ya kutoka kuwa msanii ambaye yuko chini ya label kuwa msanii independent kidogo inaweza kawa imechangia kwa numbers ku drop, kwa sababu pia promotion ya ngoma, kazi na nini sasa hivi sifanyi tena na Wasafi.
Yeah, fanya mwenyewe.
Of course, muziki amekuja kuingia nao mkataba hapa juzi, lakini kuna miezi hapo katikati alikuwa na push mwenyewe baada tu ya kutangaza kwamba yuko WCB. So inawezekana pia ikawa ni moja ya sababu ambazo zimefanya namba zake kidogo ziwe chini, kwa sababu tunafahamu Rayvanny ilikuwa kwenye digital platforms anapata namba kubwa sana.
Yeah.
Yani huko agusiki kabisa, au sio?
Lakini sio mwaka huu.
Lakini sio mwaka huu. Lakini pia Wapo wale mashabiki wa WCB ambao naamini wataendelea kumsupport kwa kuona ni jamaa na discipline ama nidhamu, mbali na kuwa ameondoka bado anashirikiana na wao, lakini kuna wale ambao bwana sisi ni wasafi, ukashaondoka mwacha apambane na yeye na I mean apambane kivyake. So inawezekana kuna percent ndogo ya mashabiki kama hao ambao hawampi support kama ambavyo walikuwa wanampa support zamani kwa sababu ya yeye kujitegemea na nini, lakini naamini maybe next year, ni kipindi tu hiki kifupi, maybe next year inaweza kuwa ni mwaka mzuri zaidi kwake.
Yeah, hilo na uhakika sana. Na by the way, Global Way inafanya vizuri sana kwa sababu hivi karibuni La Liga walishare video ya kumpongeza Benzema katika sherehe yake ya kuzaliwa, alafu kwenye background wakaweka wimbo wa birthday wa Rayvanny.
Birthday.
Happy happy.
Yes, huo huo. So unaona hivi ni vitu ambavyo vinakushangaza kidogo sababu tumezoea wanafanyiwa tu wasanii wa Nigeria na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuona kwamba Rayvanny ngoma yake imeenda hivyo, na hivi karibuni Chuchuma alisema pia inafanya vizuri sana TikTok, ni kama yes.
Yeah, ameshangaa ngoma na yeah.
So kimataifa Rayvanny kwa kweli amefanya vizuri sana,
Vizuri sana.
Sana.
pengine kuliko wasanii wengi sana, kwa sababu wengine wameishia tu labda Nigeria, Botswana, Kenya, wapi, lakini yeye unaona hizi level na hizi show ambazo amezifanya.
Sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na uhakika kwamba mwakani itakuwa amazing.
Angeongeza kitu kimoja tu, nadhani ingeweza kumboost mbali sana.
Yeah.
Rayvanny ana access na watoto wengi wa kike ambao wana power kwenye mataifa tofauti tofauti, alafu wazuri tu. Kuna yule Nisa, si na wengi sana ni washikaji zake na nini.
Yeah.
Sasa imagine angepata mwanamke naye Global Way.
Sasa wewe kuona maana Faima vipi?
Sijasema Faima. Sasa kuna kipindi alikuwa na Paula hapa katikati. Nisikilize. Au nitumie ile sikiliza. Nisikilize.
Apate mwanamke mzuri.
Mwanamke fulani hivi ambaye sio mbongo au sio, simaanishi kwamba eti bongo hamna wanawake, no, lakini kwa kutafuta fan base pia, kwa I mean kuipush career yake, kwa sababu huyo mwanamke huko aliko, labda tuseme, labda kwa mfano Enisa ni Marekani, lakini pia na asili sijui ya Morocco, sijui nchi gani nyingine.
Yeah.
Yule mataifa yake hayo kuna watu wanamfuatilia na mashabiki zake huko. So kujiattach na yule tayari unaendelea kuchota kijiji huko na nini. So ni kama kujipanua. Inaweza ikawa labda ni mahusiano ya muda mfupi, kuoa akaja kuoa bongo.
Je, kama yuko si pengine haipo single. Unajua iko hivi au kina Enisa.
No. Sasa si aliingia kwenye mahusiano na Paula. Nimetolea mfano Enisa. Wapo wengine wengi sana ambao wanakutana nao.
Okay.
And I believe
Yule labda yule wa Pelepele washa.
vyote vile inaweza kuwa, lakini naamini hata hao wanaokutana nao wao kwani hawataki soko la hapa.
Yule kama yule yani yule nikimuonaga yule namfanisha na no huyo wa
Enisa.
Wa Pelepele.
Voljoka, namuona kama nimeona Kim Kardashian hivi.
Pelepele.
Yeah. So imagine, unajua hata wao pia naamini sio tu naamini, it's very true kwamba wanaitamani market ya kwetu. So tu wanaamini mahusiano pia ni sehemu ya kupush hiyo kitu.
Wewe unaona.
So inaweza kawa ni mahusiano ya kimikakati.
Watu kwa govi na dada yangu wewe.
Nani? Faima. Faima mbona ananoma? Faima anasubiri.
Ah, noma.
Faima atasubiri.
Global wewe anapotea yule.
Aliweza kuvumilia kipindi cha Paula.
Mbea boy yule anapotea mazima. Shangaa Faima ana chake.
Unajua nataka kuangalia Enisa ni wa wapi, asili yake sio Morocco.
Sema Enisa kwa vizuri sana.
Ni Marekani na taifa gani?
Taifa gani la Ulaya huko Eastern somewhere huko.
Okay.
Okay, ni Albania.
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 Albania kule kule kwa huyu Voljoka. Yeah.
Sasa imagine.
No.
Unaona? Kwa hiyo unataka Global Way aende pande hizo.
Hapana, Global Way, tafute mwanamke.
Mimi unajua siku zote nikimuonaga vile amekaa kama zile alikwenda Dubai ile yuko close na Nora Fatehi. Sema Wahindi na wenyewe wagumu sana kutu bless sisi wa Afrika.
Yeah.
Wahindi wana watu wao.
Lakini mtoto kama yule pale akikaa ni heshima.
Sana. Sana, sana.
No, so nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo nahisi hiyo itampeleka sehemu.
Sana, kwa sababu tayari ameshaweza kujiongea, yeye mwenyewe kupambana kutafuta mashavu, collab na nini, hizo international collab. Sasa imagine hata maisha yake binafsi pia yawe story kwenye mataifa ya watu wengine, au sio? Leo unakuta mambo yanaandika huko, labda tuseme Nora Fatehi, tunatolea mfano. Magazeti ama media za huko kwao zinaandika kuhusu mwanaume wake, nani Rayvanny, anafanya nini mwanamuziki, au sio? Tayari anapata mashabiki ambao maybe watampenda kwa sababu tu yuko na mtu wao. So
Sema sio mbaya pia akienda hata Burkina Faso huko. Guinea Bissau.
au sio?
Okay. Kama aseme abaki hapa nyumbani, wewe unamweka na nani?
Rayvanny. Sasa unajua sasa hivi unajua ni kwamba sasa hivi tayari sijui mimi nahisi na dada yangu wako sawa. Na Faima ndio tatizo. Na Faima wako sawa.
Kwa hiyo unamtetea sana dada yako wewe.
Tulie tu pale.
Acha kuleta utanga wewe, unaleta utanga wa nini rafiki yangu?
Kwa hiyo unajua issue
Wewe hebu mpe mtu mmoja bwana.
Ray anaweza kukaa na nani hapa? Ni kisu gani cha hapa hapa loko yani?
Sababu kama unajua alivyosema Chris hapa, Rayvanny ni mkubwa sana na anamuona kwenye engo ya global kwa kina Enisa, kina Nora Fatehi.
Yeah.
Sasa kibongo bongo lazima mtafutie mtu ambaye pia atakuwa wa level zake. Umeona? Sasa ukiangalia
Au nani akue kidogo mdogo wetu Abby Chams. Akue miaka 5 ijayo huko akishakuwa vizuri pale.
yeah.
Abi anapenda wanaume kama Asake, shida inakuja hapo sasa.
Kama nani?
Ameshasema Asake, ndiye anasema ni mke wa Asake.
Yaani hata akisema anasema Asake hata kitakuja kumuoa leo yuko tayari.
Yule mjamaa mwenye nywele.
Yeah, nampenda hata juzi amecomment hapa Mrs.
Huyo huyo.
Asake.
Tatizo hilo. Hilo tatizo.
Lakini yeye vipi?
Of course kwa Abi akikuwa kidogo ya miaka 4 mbele, 3.
Lakini Abi kashajikuza kama anajiita Mrs. Asake na jile jibaba zile.
Kaka kubwa, kubwa.
Asema Rayvanny atakapata kidogo mrembo mweupe.
Jihan Dimack labda.
Yaani achanganye
Zile level hatari zile.
rangi mweupe, unajua yeye mwenyewe sijui rangi kama huyo tu ambaye hawa. Sasa Mbeya boy hawa rangi zao unaona zilivyo. Wadogo wapate kidogo rangi nyeupe. Sasa kwa of course Jihan sawa.
Jihan Dimack.
Sema unajua problem ya Tanzania ni kwamba tofauti na Nigeria ama na South Africa, yani wasichana wanakuja wanachipukia afu wanakuwa mastaa sana. Lakini hapa ni wale wale, yani ni Irene Uwoya, Hamisa, nani, lakini wapo kuna dada unawaona wanakuja lakini hawapati exposure.
Hakuna mastaa wapya. Hiyo ndio shida. Unaangalia hivi nai.
Yani wabongo kwa kubali wapi watu wapi waga ni ngumu sana yani.
Kila siku ni wale wale.
Wakue yani.
Shida ni kwamba hakuna platform za kutengeneza mastaa wapya.
Yeah. Zaidi ya mtandao wa kijamii peke yake, Instagram zaidi.
Mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wengi wao, yes, wengi wao ili wanaamini kwamba ili watoboe wafanikiwe na ni watoto wazuri. Sasa mwingine atachagua tu kuwa video vixen. Sio kwamba anataka, ila tu anataka umaarufu. Lakini kwa labda kuna platform nyingine, tunataja Nigeria kwa sababu wana ma Big Brother, wana mashow kibao ambayo yanatoa hizo nafasi ama ni platform kwa watu kupata umaarufu pia.
Yeah.
So naamini Tanzania ingekuwepo hiyo, tungekuwa tuna mastaa wa kike wengi sana ambao maybe wangekuja kuchange, kuongeza pia idadi na nini, kwa sababu like sasa hivi ukizungumza ni wale wale, huyu Wema, mama kafanya hivi.
Yeah, of course ni kweli, yeah. Sure. Yeah. Watu wana rotate. Yaani labda let's say Whozu yupo na Tunda, wataachana Whozu, Tunda na Meja Kunta, Whozu kaenda kwa Wema Sepetu.
Yes.
Yaani
Siku ameachana Whozu nakuta yuko na msanii mwingine ambaye naye ni
yuko na Nai sijui. Yaani watu ni wale wale.
Unaona kama Nai unajua muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu kama Meja Kunta, unajua labda nilikuwa labda kuna warembo wengi ambao kila siku wanachipukia, anakuwa na mrembo mwingine mwenye mzuri, mwenye jina kubwa.
Yaani kiufupi mwisho wa siku watajikuta wasanii wote wameshare watoto wao wa kike.
Una share.
Umeona?
Unaona? Kwa hiyo ni
Ndio kinachoenda kutokea na kishatokea, sio tuseme kinachoenda, kishatokea hicho. Kwa sababu ya warembo ni wengi ila wanaojulikana ni wachache.
hatuna
Yeah. Kwa sababu kama alivyosema Chris, hamna platform za kuwanyanyua zaidi tu ya wao wenyewe kujipigania kwenye mitandao ya kijamii, zaidi labda kina Doli hao utaona kwenye social media, ni kwenye video na nini, lakini baada ya hapo ana kitu gani?
wachache
Yes.
Unaona kina Kimnana walitakiwa leo wawe wakubwa,
Hana tena.
wakubwa.
yani kama kina Hamisa kabisa hapo,
Kwa sana.
Yule video queen kwenye utu yule, nani yule?
lakini bado
Video ya Alikiba utu.
nani
Ule mmoja yule.
Nana.
Nana Doll,
Nana Dolls.
Sasa watu kama wale wanakuwa wengi sasa.
hata Nana yule mwingine wa Rayvanny, unaona umaarufu wake haupo tena, lakini tulitegemea brand yake ingekuwa kubwa kama tunaona kina Messi wa Nigeria kwamba wanafika sehemu wanakuwa wakubwa kabisa, unaona.
Rayvanny kapotea sasa hivi. Yeah.
So wanafika sehemu wanadumaa afu wanapotea kabisa.
Potea kabisa.
So kweli hakuna platform za wakuza hawa, so inakuwa tatizo kidogo.
Kwa hapo sasa kama tulivyosema Global Way, tuangalia mtu akumpa sasa.
Unakosa.
Tunapata sasa mtihani.
Yeah.
Umeona tunakosa.
Sema hata Nana Dolls anamfaa walao.
Nana ni mrembo mzuri sana yule. Alikiba mwenyewe alipagawa kwenye video ile.
Yule kweli, alafu amesoma na nini anajielewa.
Yeah.
Yeah. So ndio hivyo. Kwa mfano nani yule Happy wa Beka Flavour.
Hata Lucy.
Happy wa Beka Flavour anasema yule Happy.
Kwa Rayvanny?
No, nasema hata yeye kwa maana ya kwamba leo nitegemea yani awe mkubwa sana yani,
Oh yeah. Yes. Mkubwa sana.
Yeah.
unaona? Kwa sababu ana kila kitu, ni mzuri, kamepata nini, kamejulikana hapa na hapa.
Sana.
So kweli
Kuna kwa nani pia hata huyu Lucy.
Lucy Anko wangu ankali.
Umeona warembo wa vile. Anko wetu. Wawe wengi wale.
Yeah.
Lakini si tunaona hata Lucy pia.
Eh.
Yaani sio kwamba ni Tanzania namjua kihivyo, lakini ana qualifications zote.
Yeah.
Kuna yule Stella Mbugi ambaye uliniambia ni muoji, alikujaga hapa, alipataga msiba, kakake alikufaga
Yupi? Okay. Shasahau.
kwenye mwanajeshi, alikujaga hapa mzuri kweli yani.
Yeye anafanya nini?
Ni bongo movie.
Okay.
Lakini sawa wale kuta hapo, yani watu kama watu hawajui, unajua.
Chini kwa chini. Hamna platform.
Kuna yule anaitwa nani? Teladiva, nifanyaga naye nini?
Yule.
Fanya naye kwenye kesi keki za taifa. Unamjua nadhani?
Okay.
Nzuri sana.
Yaani kuna warembo wazuri.
Ni rafiki yake Miss Tanzania.
Yes, namjua.
Ah, yeah.
Anaitwa Teladiva, unamjua?
Namjua vizuri.
Yeah.
Au nani? Mimi na nini namuita anaitwa Tausi, si ndio yule Tausi?
Ndio jina anatumia jina hilo Tausi sasa hivi, yes.
Tausi, yeah, Tausi. Kweli kabisa. Lakini Tausi naona pia mambo yake yanaenda vizuri kumuona, japo nilitegemea umaarufu mkubwa yani kama ambavyo natolea mfano South Africa na Nigeria unavyofikia.
Ule umaarufu. Yeah.
So hiyo hatuna hapa Bongo.
Tuna uhaba sana kwa kweli.
Kuna tatizo.
Yaani
Unajua hata Miss Tanzania walau ilikuwa inajitahidi sana kutengeneza warembo wakapata majina kipindi hicho.
kipindi kile na
Yeah.
Ikatoka imekuja kufa, haina nguvu
kubwa
Yaani
tena
yeah.
Miss Tanzania akiwa ameshatawazwa hivi tayari huyo ameshapata tiketi ya kuwa maarufu. So sasa hivi sio Miss Tanzania, mara ya mwisho nikuuliza wewe hata umjui.
maarufu, lakini sasa hivi
Da, kwa kweli.
Unaweza kuwa sio mjui na sio kosa lako kwa sababu ule
Yeah.
yeah.
ukubwa sio kama zamani.
Kwa hiyo kwa Rayvanny inakuwa ni ngumu kwa sababu pia anaona nitakuwa na nani sasa.
Basi ni vizuri, inabidi wao wavumbue vipaji, wakuze wao pia watumie hiyo njia.
Yeah.
Kama ule alikuwa girlfriend wa nani, wa Jux yule. Unaona yule mtu yule.
Ah, yule.
Shida ya Jux anaficha ficha sana.
Sasa yule tayari sasa hivi tayari yuko kwenye, lakini bado ni mdogo.
Hawapi platform.
Sasa wale wakuzwe wale, watafute platform watoke.
Yule mzuri sana yule.
Sasa hiyo ndio tutakuwa tunarudi pale pale.
Ile
Kwa hiyo ni recycling ya wale wale.
Yeah.
Ile pakiwa na tukio labda
Hamisa ataendelea kuwa mkubwa milele. Kuja kupata wengine watakao kuja. Unaona ilivyokuwa Wema, kaja Hamisa kana mchallenge.
Challenge wale.
So tutakuwa waje wengine watakuwa wa challenge kina Hamisa na hao wajuzi.
Yeah. Yaani kukiwa labda na tukio unategemea kuona visu vya kutosha. Lakini leo pakiwa na tukio unawaza hapa atakuja Wolper, atakuja nani, wale wale yani watakuja watawavimbia mimi sifanyi interview nini.
Wale wale. Yeah.
Lakini kukiwa na warembo kwenye red carpet wa kutosha, sisi waandishi tunajipakulia manyama yani, kwamba Chris chukua huyo, mimi niachie huyu cheze naye.
Yeah.
Yaani uwanja unakuwa ni wetu. Kisa leo yule yule kila siku mmoja tu.
Na yeye ndo mic kama 50 zinamtaka yeye peke yake.
Basi na yeye aona da.
Na ni tatizo. Okay, so I think kwa tukiwrap up hapa ni kwamba huu umekuwa ni mwaka mkubwa sana kwa Rayvanny kujitanua kimataifa, and I think mwaka 2023 kwa sababu naona ana focus kubwa itakuwa ni hivyo pia. Au vipi?
Yeah, katisha.
Yeah, kabisa.
Yes. So asante sana kwa kuwa nasi katika episode hii hapa ya 2022 so far tulikuwa tukimwangalia Rayvanny. Tukutane tena katika episode nyingine. Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kwaheri.